Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin. Sallallahu alayk, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bithinaik. Alayka minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni liziyarati al-Husayn. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Azama Allahu lakum al-ajr bimusabikum bizahra'i Fatima salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Fatimatu Zahra ambaye leo tunakumbuka na kuadhimisha kifo chake na kufariki kwake. Mama huyu jina lake ni Fatima, a'raf min an yu'arraf, hakuna mtu ambaye hamjui Fatima. Baba yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad.
Ashrafu khalqi llahi qatibatan, kiumbe mkamilifu aliyetukuka kuliko mtu yoyote ulimwenguni, ndiyo baba yake Fatima. Ummuha, mama yake Fatima ni Sayyidatu Khadija, Khadija bintu Khuwailid, Khadija binti ya Khuwailid, mama ambaye lau si mali yake, lau si jihadi yake, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah isingetufikia leo. Huyo ndiyo mama yake Fatimatu Zahra tunayekumbuka leo kifo chake na msiba wake wa huzuni. Babu yake Fatima, jadduha Abdullah. Allahu akbar. Babu yake ni Abdullah. Wama adraka man huwa Abdullah. Abdullah ndiyo yule ambaye aliitwa na mwanamke, nuru ya utume inang'ara kwenye uso wake kabla ya kukutana na mama Amina ili azaliwe kiumbe anayeitwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyo ndiyo babu yake Fatima ambaye tumekusanyika leo tunahuzunika kwa msiba wake na kifo chake. Fatimatu Zahra amezaliwa Jumada Thania, mwezi wa 15 baada albithati sharifa, baada ya bi'tha Makkah almukarrama. Khadimatuha, watumishi wake, mabodigadi wake, watu waliokuwa wakimsaidia, wa kwanza wao ni Bibi Fidda na wa pili wao ni Ummu Ayman. Fidda, Ummu Ayman, wote wanawake wazito, wana historia kubwa ndani ya historia ya Waislamu. Zaujuha, mume wake Fatima ni nani? Mume wake ni Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri Almuhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi Alghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndiyo zaujuha, ndiyo mumewe. Ndoa Iliyofungwa mbinguni kabla ya kufungwa ardhini. Akaambiwa Muhammad, muozeshe Ali kumuozesha Fatima. Huyo ndio mume wake Ali. Watoto wake ni Al-Hasan wal-Husain, sayyida shababi ahli aljanna, mabwana wa vijana wa peponi ndio wanawe Fatima. Waljaninu almusqat almuhsin salawatullahi alayhim ajma'in. Na mwingine ni aljanini, ni huyu aliyebakia tumboni, aliyeporomoshwa, aliyeangushwa, aliyeharibiwa kwa matatizo yaliyotokea katika historia ambayo tutayagusia, ambaye jina lake lilikuwa ni Muhsin. Hao ndio watoto wake. Mabinti zake, baadhi ya vitabu vya tarikh vinasema alikuwa na mabinti wawili. Wa kwanza ni Zainab na Ummu Kulthum, baadhi ya maulama. Kunia yake alikuwa akiitwa Ummul Hasan wal Husain au akiitwa Ummu Abiha, na mwenyewe Mtume Muhammad akipenda kumuita kwa jina hilo la Ummu Abiha, mama wa baba yake. Na siri yake ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ale alikuwa akimuangalia Fatima akikumbuka mama yake, akiona kwamba Fatima yuko mahala pa mama yake, Ummu Abiha. Lakabu zake, majina ya Bibi Fatima ni mengi, na yote yana hadithi, yana historia, yana mazungumzo makubwa. Katika jina lake ni As-Siddiqa. Allahu akbar, As-Siddiqa. Moja ya sababu ya As-Siddiqa hiya lam takdhib fi hayatiha qat. Allahu akbar, hajawahi kutamka urongo katika maisha yake mpaka amefariki dunia. Almubaraka, mtu mwenye baraka. Atahira, mtaharifu. Moja ya sababu ya jina mtaharifu ni ayatu tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithul kisa maarufu, alipoingizwa katika guo hili Mwenyezi Mungu akateremsha aya nzima ya kuwatoharisha na aina zote za uchafu na aina zote za mapungufu. Kwa hivyo katika jina lake ni At-Tahira, katika majina yake ni Az-Zakiya, Allahu Akbar, mtakatifu. Katika majina yake ni Ar-Radhiya, mwenye kuridhia. Al-Mardhiya, aliyeridhiwa ni Mungu. Al-Muhadditha, Allahu Akbar, Al-Muhadditha. Shu al-Muhadditha? Al-Muhadditha ni mtu anayezungumzishwa, anayesikia sauti ya malaika lakini hawaoni kwa macho yake mawili. Allahu Akbar. Huenda mwenye wasiwasi akasema, lakini mbona Fatima awe muhaditha, si jambo la mitume? Sasa nakuambia, nenda kasome tarikhi ya Waislamu. Wako watu ni masahaba wa mtume wanaitwa ni muhaddathun, sitaki nitaje majina yao. Kwa hiyo isiwe ajabu na virozo Fatima kuwa ni muhaddatha, kwamba anazungumzwa ni malaika na anasikia sauti. Na mwenyewe Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
uliposhuka wahai anaambiwaje ni mtume? Anaambiwa ni mtume, ya Ali, anta tara ma ara wa tasma'u ma asma' walakinaka lasta binabii. Ali, ninachokiona mimi unakiona, nachokisikia unakisikia, lakini wewe si mtume, hujafikia daraja hilo. Kwa hivyo si ajabu Fatimatu Zahra kuwa ni muhaddatha, kuwa ni muhadditha, kuwa anasikia. Katika majina yake ni Az-Zahra. Allahu akbar. Kwa nini ameitwa Zahra? Ikutoshe riwaya moja tu kwamba alikuwa Fatimatu Zahra anaposimama katika mihrabu yake, na riwaya sio za Mashia tu taban, hata za Masuni, anaposimama katika mihrabu yake hutokea nuru katika mihrabu, nuru ile ikazagaa ndani ya nyumba kama inavyozagaa mbinguni. Naomba salawati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asante.
Sayyidatu nisa'il alamin min alawwalina wal akhirin, katika majina yake, katika lakabu zake mama huyu.
Lam yakun laha kufuun illa amirul mu'minin. Allahu akbar. Duniani hakuzaliwa mume anayestahili kumwoa yeye ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndio maana fulani na fulani alipokwenda kumposa akaambiwa innaha saghira. Allahu akbar. Sitaki nimtaje jina lake Sheikh Said. Alipokwenda kuposa akaambiwa innaha saghira, bado huyu ni mdogo, siwezi kukuozesha. Akenda fulani kupeleka posa, alipokwenda kupeleka posa akaambiwa antadhiru fiha amra rabbi, nasubiri maelekezo ya Mungu anielekeze ndio nimuozeshe.
Subhanallah.
Akatokea bwana mmoja businessman, fanya biashara, ana fedha nzuri, akenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja uniozeshe binti yako kwa mahari kiasi kadhaa, fedha nyingi. Allahu akbar. Mtume akakasirika mpaka uso kambadilika rangi. Mbele yake kulikuwa na vijiwe. Mtume sallallahu alaihi wa ali akavikamata kwa mkono, vijiwe vikapiga tasbih, vikasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume akavigeuza vijiwe akavipeleka nyuma. Alipovirudisha akamfungulia huyu mfanya biashara, vijiwe vikawa ni fedha na dhahabu vimebadilika.
Subhanallah.
Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume anataka kumwambia nini? Mtume anataka kumwambia huyu bwana kwamba Fatimatu Zahra haozeshi kwa thamani ya fedha.
Subhanallah.
Ni mwanamke hana thamani ya fedha. Hawa niliowasema wote ni watu wazito, lakini hawakuozeshwa. Kwa nini? Kwa sababu kufi yake ni nani? Ni Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini sintosahau katika watoto wake watakaodhihiri, wajukuu zake na vitukuu vyake ni Maulaya wa Sayyidi sahibul asri wa zamani salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtoto huyu atakapodhihiri, yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra, takuja kuijaza dunia amani, utulivu, umoja, upendo, mshikamano. Dunia iwe ni mahala panapoweza kukalika na panapoweza watu kukaa vizuri. Fatimatu Zahra hubbuha yanfa'u fi mi'ati mautin yawm alqiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, maneno mazito. Kumpenda Fatima kunasaidia sehemu 100 siku ya Kiyama.
Subhanallah.
Kumpenda Fatima kunamsaidia mtu sehemu 100 siku ya Kiyama, mi'ata mautin. Katika sehemu hizo laha shafa'atul kubra yawm alqiyama, ana uombezi mkubwa siku ya Kiyama, kwenda kutuombea mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, waja wangu wako katika adhabu, watu wangu wako katika adhabu, ebu Mungu wahisabu, anayestahiki kwenda motoni aende, anayestahiki kwenda peponi aende.
Subhanallah.
Ash-shafa'atul udhma Fatimatu Zahra anayo.
Subhanallah.
Jingine, awwalu man tadkhulul janna, ni wa kwanza atakayeingia peponi, salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini si hivyo tu, katika siku ya Kiyama ni mwanamke pekee atakayekuwa na fursa ya kumlilia mwanawe Abi Abdillahi al-Husain kwa mauaji aliyouawa katika ardhi ya Karbala. Na si hivyo tu, atapewa ruhusa kwa riwaya zilizothibiti na alizozitaja khatibu maarufu wa Ahlu Sunna Ibnu Nabata kwenye kitabu chake kwamba siku ya Kiyama atatoka na kanzu ya Abi Abdillahi al-Husain aliyouawa nayo katika ardhi ya Karbala, apite katikati ya mahshar, malaika watatoa amri, watasema ghuddu absarakum hata tajuza Fatima, inamisheni macho yenu Fatimatu Zahra apite na kanzu yake, ende akamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa nini Abi Abdillahi al-Husaini mwanangu waliuawa katika ardhi ya Karbala.
Nakshu khatamiha, pete yake Maulati Zahra ilikuwa imeandikwa Allahu waliyu ismati, Mungu ndiye mtawala wa hifadhi yangu. Kuna vitabu vingi vilivyoandikwa kuhusu Fatimatu Zahra. Katika vitabu hivyo ni kitabu kinachoitwa Baitul Ahzan, Fatimatu Zahra min almahdi ila allahdi, Fatimatu Zahra bahjatu qalbi almustafa, Alkalimatu algharra fi tafdili Zahra, Annafahatu alqudsiya fi anwari alfatimiya, Alkhasaisu alfatimiya, Dhulamatu Zahra fi sunnati wal ara, Wafatu Siddiqati Zahra, Maasatu Zahra. Ni vitabu vichache tu vilivyoandikwa kuhusiana na historia yake. Tumetaja vichache, waila ni vingi mno. Shahada yake ilikuwa ni fi thalith min shahri Jumada Thania, ni mwezi 3 Jumada Thania mwaka wa 11 wa Hijiria. Sababu shahadatiha, sababu ya kifo chake, dhughitat baina alhaiti walbab, ni kwa sababu ya ukatili uliofanywa kati ya mlango na ukuta, fi manziliha, nyumbani kwake, wa kusira dhiluha, akavunjwa ubavu wake, wastushhidat ala ithri dhalika, na akafa kwa sababu ya tukio hilo. Qabruha, kaburi lake, makhfiyun tuzaru fi iddati amakin fi lmadinati lmunawwara. Kaburi lake liko wapi? Kaburi lake halijulikani, anazuriwa sehemu tofauti katika ardhi ya Madina. Ndugu zangu, huyu ni Fatimatu Zahra, binti ya Mtume, mama aliyekamilika, mama aliyekuwa na fadhila. Katika jambo la kuhuzunisha ambalo tarikh halitosahauliwa katika tarikhi ya Uislamu ni swali la kaburi lake liko wapi. Maimamu wetu wote kuanzia Amirul Mu'minin Ali mpaka Al-Imamu Al-Askari na baadhi ya wanawake watakatifu wote makaburi yao yanajulikana, lakini iulize historia, kaburi la Fatimatu Zahra liko wapi na amezikwa mahala gani? Haya yanarudi kwa sababu ya matatizo makubwa na dhulma kubwa iliyokitokea kizazi cha Mtume baada ya Mtume kuondoka duniani. Billahi alaikum, kana kwamba ukiisoma historia kulikuwa na ugomvi, anasubiriwa Mtume aondoke duniani watu walipize kisasi. Na kweli ndilo lililotokea. Mtume anaondoka duniani, akazikwa na watu idadi yao haizidi idadi ya vidole. Lakini si hivyo tu, yakaanza mabalaa na matatizo kwa kizazi cha Mtume. Fatimatu Zahra akawa kila siku inayokwenda kwa Mungu anamlilia baba yake, asubuhi na jioni. Watu wa Madina wakenda kumshtakia Ali wakimwambia kwamba mkeo amekuwa anatukera, analia asubuhi na mchana na jioni kutwa nzima, naomba umueleze kwamba apunguze kulia, awe analia mchana tu, awe analia usiku tu. Maulati Zahra alipokwenda kuambiwa, akamwambia Ali, ma aqalla mukthi baina adhhurikum, anamwambia waambie wasiwe na shaka, sina siku nyingi nitaondoka duniani. Na kweli siku hazikuwa nyingi, Ali akamjengea kibanda nje ya msikiti mahala palipoitwa Baitul Ahzan, akawa mwenyewe hapo anakwenda anamlilia baba yake Mtume. Iulize historia, kipi kilichokuwa kikimliza binti ya Mtume muda huo wote na siku hizo zote? Siku moja akamwambia mumewe Ali, kwa nini hunyanyuki? Kwa nini huchukui upanga ukenda ukaitafuta haki yetu iliyopotezwa? Ali akasimama akavaa nguo ya vita, akakamata upanga wake Dhulfiqar, akataka kutoka nje. Wakati Ali anataka kutoka, wa idha bilmuadhini yunadi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ali anatoka, ameambiwa ni Fatima, kwa nini uendi kuitafuta haki yetu? Kwa nini umenyamaza kimya? Anatoka anakwenda kuitafuta haki, kwenda kupambana. Aliposikia adhana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Ali akasimama, waltafata ila Fatima, akamwangalia Fatima, akamwambia ya Fatima, in rumti dhihaba hataini alkalimataini kharajt wa wada'tu sayfi fi riqabihim walakin qad la tasma'i li abiki dhikran ba'da hadha alyawm au tasbirin. Allahu akbar. Ali anamwambia Fatima, niko tayari kwenda kupambana, niko tayari kwenda kupigana kuitafuta haki ya Ahlul Bait, lakini nakuambia Fatima, siku nikinyanyua huu panga nikipambana, basi na wewe utambue kwamba baba yako Muhammad hatotajwa tena, hatotaja tena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, itakuwa imefutika. Kwa hivyo ima awatasbirin, ima unyamaze, usubiri, ufanye subira. Angalia Fatima alivyosema, lamma sami'at Fatima dhalik, Fatima aliposikia hilo akasemaje? Qalat yabna al-ammi asbir, ewe mtoto wa ammi, mimi nitavumilia, potolea mbali, usende kupambana wala usende kupigana. E wallah, Fatima Zahra ndugu yangu walisubiri. Walakin sarat tukhaffifu an nafsiha bilbukaa, ikawa kinachompunguzia subra yake ni kitendo cha kulia asubuhi na mchana, anamlilia baba yake. Anatoka yeye na Hasan na Husaini wanakwenda kulia, analia, anakwenda kwenye kaburi la baba yake. Wakati mwingine akifika analiangalia kaburi, anakaa chini, analisemesha kaburi, analiambia baba, qad kana ba'daka anba'un wa hambathatun law kunta shahidaha lam takthuri lkhutabi inna. Anafika kwenye kaburi la baba yake, anamsemesha baba yake, anamwambia baba, baada ya baba, baada ya wewe kuondoka duniani yametokea matatizo, yametokea mabalaa, huwezi kuyahadithia. Inna faqadnaka faqda al-ardi wa bila, baba tumekumisi, baba tumekukosa kama vile ardhi inavyokosa mvua. Wakhtalla qaumuka fashahaduhum faqad nakabu, baba nakuambia wale watu wako uliokuwa unawaamini wamekibadilikia kizazi cha Mtume. Nahu akhaka aliyan an khilafatihi wa shaykha taymin inadan minhum nasabu, yale uliyoyasema Ghadir Khum, ule uongozi uliotawala watu wameachana nao babu, hakuna hata moja baba ambalo limefuatwa limesikilizwa. Fatima analia, wakati mwingine anachukua mchanga kwenye kaburi la baba yake, mchanga ule anauweka kwenye pua yake, anaunusa, anaanza kulia, alafu anasema madha ala man shamma turbata Ahmadin alla yashumma mada zamani. Ya Zahra, madha ala man shamma turbata Ahmadin alla yashumma mada zamani ghawaliya, nani atanusa mchanga wenye thamani, mchanga mzuri, mahala patakatifu kama mahala alipozikwa Ahmad. Maana analia mpaka anasema subbata alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sunna layaliya. Anasema nimekumbwa na mabalaa, nimekumbwa na matatizo. Matatizo hayo siku haiwezi kuhimili, wala mwezi hauwezi kuhimili, lakini sintosahau katika sintosahau katika matatizo hayo, ma balagha min jur'ati alqaum annahum ja'u bihuzmati alhatab. Sintosahau tukio hilo walipofikia kiwango wakabeba kuni za moto, kuni za moto kuni za moto zikaletwa Zimewashwa, zinawekwa ala babi dari Aliyin wa Fatima, zikawekwa kwenye mlango wa Ali na Fatima. Udrimat nnaru fi dhalika alhatab, kuni zikawashwa moto. Uhriqa qismun min albab, sehemu ya mlango wa Fatima na Ali ukachomwa moto. Famfataha albab, mlango ukafunguka. Wahajama alqaum, mlango ukashambuliwa. Fatima raa anna arrijala asbahu fi sahni ddar, Fatima akaona kwamba tayari watu wamekushaingia kuwashambulia. Laisa laha fursa, akawa hana mahala pa kujilinda. An tauda lilhijab, laisa laha majal an tadkhul ila hujratiha, hana muda wa kutafuta hijab, hana muda wa kurudi ndani. Fajaalat ma tabaqa min albabi satiran bainaha wa baina arrijal, ikabidi ajifiche nyuma ya mlango, ikawa mlango ndiyo hijabu yake, mlango ndiyo sitara yake, kati yake yeye na kati ya watu waliokwenda kuuvamia mlango. Fa ahassa fulani waraa albab, akajua bwana fulani kwamba Zahara yuko nyuma ya mlango. Faghtanama alfursa, akaitumia fursa hiyo, liannahu ya'lamu annahu la mudafi an Ali bin Abi Talib fi dhalika alyawm illa Fatima, kwa sababu alijua kwamba hakuna anayeweza kumtetea Ali isipokuwa ni Fatima. Fa idha azala Fatima an tariq, Fatima kama atauawa, Fatima kama atakufa, basi ukhalifa wa Ali na kummaliza Ali itakuwa wepesi. Nini kilichotokea? Kilichotokea, alichokifanya huyu bwana Fatima, amejificha nyuma ya mlango. Wadaa rijlahu biatabati lbab, bwana huyu akaweka mlango wake akawa anausukuma kwenye tumbo la Fatima. Wa asnada albaba bidhahri akawa anausukuma mlango kwa mguu wake, mlango ule ukawa unamminya Fatima. Wasara yaasiruha baina alhaiti walbab, akawa anaminya kati ya mlango na kati ya ukuta, bikulli quwwatihi, kwa nguvu zake zote alizokuwa nazo. Hatta samia laha haninan wa anina, mpaka Fatima akawa anajiuguza, analia huko anatoa sauti. Yaqul, bwana huyu anayedai ni Muislamu anasemaje? Sami'tuha, nilimsikia Fatima akiwa analia. Sahat sayhatan dhanantu anna a'la almadina sara fi asfaliha, nilimsikia akipiga kelele nikadhania kama vile watu wa Madina wako na yeye. Wama rafaa dhahrahu anil bab hatta samia adlaa Fatima tatakassar, hakuondoa mguu wake mpaka akamsikia Fatima mbavu zake biman tastaghithu ruhi fidah. Fatima akawa analia huku anasema abata ya Rasulallah, baba ewe Mtume, madhi inna lillah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad. Ya Zahra ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafati almuslimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka Na kwa shahada ya Bibi Fatima, mama huyu mtakatifu na mtoharifu, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sharafu yake na kwa utukufu aliokuwa nao, ya Rabbi, sisi ni watu ya Rabbi Mungu, dua zetu huzikubali, dua zetu huzinyanyui ya Rabbi kwako, kwa sababu ya wingi wa madhambi, ya wingi wa taksiri, wingi wa fitna, wingi wa mabalaa tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, dua zetu utusikilize ya Rabbi, tunakuomba katika majlisi hii kwa baraka na kwa sharafu ya Bibi Fatima, kwa utukufu Bibi Fatima. Mwenyezi Mungu, waliohudhuria majlisi hii wako walioajiriwa, wako mabosi waliowaajiri watu, wako walimu, wako mashekhe, wako watumishi wa aina tofauti, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao na katika sehemu zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya shahada ya Bibi Fatima, kila aliyekuwa na matatizo katika seksheni yake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu zimekuwa ni mbaya hali zetu zimekuwa ni mbaya, shilingi imekuwa nzito na ngumu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali, utupe riziki iliyokuwa kubwa na iliyokuwa ya halali ya Rabbal Alamin. Utupe riziki kwa baraka Bibi Fatima, riziki ambayo hatutomuhitajia yoyote, tukuhitajie wewe Mwenyezi Mungu mmoja, kwa sharafu Bibi Fatima alayha salam. Ilahi amin ya Rabb. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliohudhuria kwenye majlisi hii, tuna watu ya Rabbi wana matatizo na wake zao, kuna watu wana matatizo na watoto wao, kuna watu wana matatizo na familia zao. Mwenyezi Mungu, hakuna wa kuondoa matatizo hayo, tumeshindwa, isipokuwa ni wewe Mungu mmoja, kwa baraka Bibi Fatima. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya majlisi hii na kwa sharafu ya kikao hiki, Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyekuwa na matatizo na familia yake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Kila mama aliyekuwa na matatizo na mwanawe, matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuliokuwepo hapa ya Rabbi, kuna watu wana maradhi, kuna watu wana sukari, kuna watu wana presha, kuna watu wana maradhi ya Rabbi hayakujulikana hicho kipindi ya nyuma yako leo. Wamezunguka kwenda India, kwenda Ulaya, kila mahala wametibiwa, lakini ya Rabbi hawajapata tiba. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa Fatima, kwa sharafu ya Fatima, kwa ubavu wa Fatima, Mwenyezi Mungu wape shifaa katika shifaa yako. Mwenyezi Mungu wape dawa katika dawa yako. Mwenyezi Mungu waponye katika kuponya kwako. Mwenyezi Mungu vile tunakuomba ya Rabbi, hapa tulipo kabristani kuna ndugu zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni vipenzi wetu, wazazi wetu wamezikwa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku hii ya leo wasamehe madhambi yao yote waliokukosea katika maisha yao. Ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, nawir quburahum binuri lislam, makaburi yao yatie nuru ya Uislamu. Nawir quburahum binuri liman, Mwenyezi Mungu makaburi yao yatie nuru ya iman. Nawir quburahum binuri ahli lbaiti alayhimus salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mwisho ya Rabbi, sisi tupo hapa tumekaa kwa utulivu, tumekaa kwa amani, hakuna fujo, hakuna matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani hii tuliyokuwa nayo katika nchi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu iboreshe ya Rabbal Alamin. Utulivu huu tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu endelea ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu anayetaka Tanzania kwa shari na kwa ubaya, shari yake isifike katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nchi yetu huiendelee kuwa kisiwa cha amani, mahala pa upendo, watu wasiojua kubaguana, watu wanaoelewana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.